Kongwe na bwana harusi mpya ndio huyu. Tukuombe kwa baraka yetu wewe ambaye kila ukija tunataka kusoma, uzungumze bilmukhtasari, umpe mtoto wako maneno yaliyokuwa ya mausio, nao mabwana harusi wakongwe na wao waokote hapo hapo. Baada ya hapo tutakwenda Bahari Beach. Sasa kule ndio kuna kila kitu, kwa kina Kiwadini, kina nani hapo, ndugu zangu, yale madora ya kutunza watu wa Qur'an na kughani kule. Hapa mukhtasari na kuku andaeni sasa. Karibu shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mzee wetu mwenye unakaa nafasi zote, unakaa nafasi ya ubaba lakini pia ya ujomba, Alhaji Ramadhani Madabida, imamu wetu na shekhe wa kata yetu Shekhe Umar, ndugu yangu Injinia Hems, mwanasheria Bwana Yusuf, mwenyekiti wetu wa msikiti, wote tuliohudhuria jambo hili tukufu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo sio siku ya maneno, bali ni siku ya kufurahi, lakini kwa vile msema chochote amenitaka nisimame, basi niseme neno moja muhimu sana. Kwanza, amini utakuwa unamdokeza dokeza, kwa sababu najua Kifaransa unajua. Leo ni siku ya furaha. Kwa nini naita siku ya furaha? Kwa sababu ni siku ya kuendelea kupunguza matatizo. Moja katika vitu vyenye kuondosha matatizo ya kilimwengu ni jambo hili tuliloshuhudia ndani ya dakika zisizozidi 5. Hapa kwa hii neno tu, nimekuoza, tulisema Kiarabu nimekuozesha, naye akasema ndio nimekubali, na ndoa ikafungwa. Kitendo hiki kimechangia kuondosha matatizo ya kilimwengu katika jamii inayozunguka maeneo haya. Watu wengi hili hawalijui. Ili uelewe, nikusomee hadithi moja tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena naisema Kiswahili. Mtume anasema hivi: zina inaleta ufukara. Zina inaleta ufukara, tena inaua mapema. Katika lugha ile ile ya Kiarabu kasema azina turithul faqra wa tanqusul umra. Full stop. Maneno mawili. Zina, uwepo wa zina. Kama kuna watu wanafanya zina japo moja tu, basi inaleta ufukara katika jamii iliyozunguka kitendo kile. Sio kwa wale wanaofanya tu, wafanyao na ambao wala hawafanyi, lakini katika maeneo yao au nchi yao au mji wao ipo zina, basi inawaambukiza ufukara na inaleta vifo. Hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ili uelewe hili, maana yake lete kinyume cha maneno haya. Kinyume chake, ndoa inaondosha ufukara na ndoa inarefusha maisha. Ndugu yetu Stephane Aziz Ki leo amechangia kutuondoshea matatizo katika jamii.
Kwa lugha nyingine, tunatakiwa watu kila siku tuhamasishane, tuhimizane, tukumbushane tukio kama hili. Hadithi ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema shirarukum uzabukum, wanaokuleteni matatizo maisha mkayaona magumu duniani ni wale wasiokuwa na wake, ambao nao wanaishi na wanawake. Sijui inaeleweka vizuri?
Naam.
Kwa sababu mimi nina desturi ya kuwa kama mwalimu hivi, kuwa na dondoa dondoa, haina haja ya kupiga kelele sana.
Tangia hapo mwalimu.
Sawa sawa. Yaani haya matatizo tuliokuwa nayo hayaletwi na mabadiliko ya awamu za tawala zinazotawala, sio isipokuwa mazingira haya. Mimi ningekuwa mwanasiasa Wadinyo, mimi ningekuwa mwanasiasa, ningeondoka huku katika ushehe nikawa mwanasiasa, napanda katika majukwaa, basi ningemlazimisha mwenyekiti wa chama ambacho kwamba mimi nagombea nafasi aitie hadithi hii katika ilani yetu ya uchaguzi, kwa sababu kila anayesimama mwanasiasa katika jukwaa, hasa kipindi hichi kinachokuja, atatuambia nichagueni ili niwaondoshee dhiki za maisha, afya zenu, mifuko yenu ijae jae, miundombinu iwe mizuri na vitu vingine. Kila atakayesimama, mimi nipe kura ili niwafanyie maisha. Kumbe ilikuwa aseme hivi, hujambo,
Swalo la Nabi.
aseme hivi, nichagueni mimi nitahamasisha kila mtu ambaye hajaoa aoe, kila ambaye hajaolewa katika wanawake apate mume. Ilikuwa full stop, kwa sababu mnaweza tukasema mimi nitafanya hivi, lakini huko kuna watu wanazini huko, yeye anajenga barabara kwa zile zina, uwepo wake barabara zinavunjika, watu wanakufa, maisha magumu. Tumsalie Mtume Muhammad. Ndipo niliposema tukio hili limechangia katika kutuondoshea ukali wa maisha. Nakaa chini kwa kusoma aya moja tu. Mwenyezi Mungu sasa anasema katika Qur'ani wazi, fa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Aya wazi. Anasema waozesheni wasiokuwa na wake miongoni mwenu, waozesheni wale ambao hawajaoa miongoni mwenu. Akasema in yakunu fuqaraa, wakiwa mafakiri, mafukara. Hakusema wakiwa maskini, maanake ufukara ni chini ya umaskini. Umaskini ni ule mtu ambaye gharama zake za siku ni 1000 lakini yeye anapata 500. Huyu ndo nani? Maskini. Anatakiwa atumie 1000 lakini afiki katika 1000 akitafuta anapata 500. Huyu nani? Maskini. Fukara ni yule ambaye kwamba matumizi yake kwa siku ni 500 hapati hata 100. Huyu ndio fukara. Huyu ndio aliotumia Mungu vocabulary hiyo. In yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli, wakiwa mafukara hawana kitu, masembete ya apeche ya lolo kabisa, basi wakishaoa watapata. Hivi leo mzee Azizi huyu anaendelea kuongezewa mshahara na bwana James.
Takbir.
Na siku nyingine itakuja ataona maisha yake yanakuwa mepesi.
Takbir.
Ukioa mzee, maisha yanakuwa mepesi, kwa sababu Mungu amesema hivi, in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi. Kwa ndoa, sio maneno ya kidarweshi. Yaani leo ingekuwa watu wanajua kabla, baada ya kusoma waoe haraka, kisha ndio watafute kazi. Lakini leo watu wanajichelewesha kutafuta kazi mpaka wanajichelewesha kuoa mpaka wawe na kazi kwanza. Hawajui kumbe ile ndoa ndio inaleta kazi. Ile ndoa ndio inayoleta kazi, mzee Yusuf. Ndio maana umri huu wa kina Sheikh Madabida mzee wetu, wakati Na kweli wewe ukibale usiende kutetea matatizo duniani. Wewe huyo utakuwa mkeo, Fatiha, nenda mahali anatoa baba, kila kitu.
Mashaallah.
Mwenyezi Mungu analeta kheri. Sawa sawa. Huu ni ujumbe muhimu sana, nimeona ni useme katika hadhara hii tukufu, kwa sababu utaenea sana huko na vile utakuta vijana. Wewe kijana, ili maisha yako yawe mazuri, nenda kaoe. Binti, maisha yako yawe mazuri, nenda kaolewe. Kinyume na hivyo maisha hawezi kuendeza. Sio maneno ya hadithi ya mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thalathatun haqqun ala Allahi aunuhu, watu namna tatu Mungu amejilazimisha kuwasaidia. Wa kwanza katika hao watatu, annakihu yuridu lafafa, mwenye kutaka kuoa kwa ajili ya kukimbia zina. Mungu amejilazimisha kumsaidia huyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum.